Al Merrikh, kina Rayon Sports, alafu na kina Kiovu ama Kitovu, zile timu which you can imagine a league yenyu mnachezea ligi ni kama Kenya inacheza Uganda kule, Gor Mahia icheza kule Uganda na wakuwe mabingwa wa hiyo ligi ya Uganda.
Almeric. Kiofu. They're good.
Now that is Al Hilal, timu ambayo watakuwa nakutana katika nusu fainali dhidi ya Red Green Army. Haitakuwa mechi rahisi.
Na kwa wale ambao wamefuatilia na historia ya mpira wa bara la Afrika, manake timu kutoka Sudan ukitajiwa tu Al Hilal, El Merreikh ulizozitaja zimezisumbua sana Gor Mahia na AFC Leopards tangu miaka ya nyuma, na hawa wanacheza ligi nje ya nchi ulivyosema.
Al Merrikh. Kweli.
Unakumbuka hata wakati wa CHAN kutokuwa na ligi, lakini tuliona timu yao ilipiga mpaka robo finali.
Yes. Correct. Na ukumbuke pia, yani out against all odds, against all odds Al Hilal hata baada ya msimu huu wao kuchezea kule Rwanda, the previous season walikuwa Mauritania. Sababu unajua vita vyao vilikuwa vimeanza I think 2023 ama 2021.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa mpiga, so ligi zao zote wamekuwa wakipigia nje. So nakwambia hii CECAFA Kagame kama anatoka Akonnor,
Akonnor Charles.
kama atafikiria kama zile vitu tunaweka kwa chakula nitonga nini, Knorr cubes, atalimwa.
Na ulisikia, ngoja hata ngoja.
Lakini naambia kuna break ya 30.
Ulisikia mwenyewe alisemaje kwamba kuna watu wana
Wanamkatakata miguu na ataongea, atapiga nduru.
na alisema kwa hiyo wakipoteza ataongea, lakini wakishinda hataongea.
Amenusa kupigwa.
Lakini kabla tupate kauli ndio tuchukue mapumziko, Charles Akonnor pamoja na baadhi ya wachezaji kina Sakari wanasemaje kabla ya pambano la kesho dhidi ya Al Hilal?
It's been a good feeling reaching the semi-finals, and for us as a playing unit, we know those are more games for us in the preseason, aside from the three group games, and that's a plus to us because it will give us the preparations for the next task ahead, which is the domestic league and the Champions League. And for the approach of the semi-finals, I'll say, we know we are going to meet a formidable side, a side that has achieved a lot as far as African football is concerned. They've been 31, I think 31 champions at their country, maybe won the Mauritanian Super D1. So that's quite an achievement. And we know the last season in CAF Champions League, they reached the quarterfinals, topped a group that had eventual winners, and we respect them.
We are very pleased that after all these difficult moments, we were able to get to the semi-finals. Tomorrow's match, again, we see an opponent who is well known as far as African soccer is concerned, and we carry a lot of respect for them. But we are Kogalo, the Kogalo family, and the family, and then the spirit of Gor Mahia work behind, be with us. We believe that we have a very big chance to do well and improve in our game, and also to get to the finals. Our target is to get to the finals.
Kila la heri. Watakuwa wanalisaka taji la 4 la CECAFA, sio?
All the best. Yes.
Na tuna imani kwamba watafanya uzuri na Al Hilal si kidogo kwa wale ambao wamefuatilia mashindano ya CECAFA, na kuna milioni 3 na upuzi kwa mshindi.
Kweli.
Kwa hiyo kuna motisha ya kutosha, sio?
Pesa nzuri ya kwa safari yao Champions League kabisa kabisa.
Kwa hiyo umesema tutapumua kiduchu, tukirejea tutagusia gusia hayo ya Infantino kabla ya kusema na wasikilizaji na mashabiki ambao wanasubiri tu kuzungumzia Starlets, Gor Mahia, Infantino na mechi mbalimbali za kirafiki.
Yes. Yes. Kweli. Najua masimu yote kweli.
Spurs ilicheza na Chelsea. Kwa Landa usijisahaulishe.
Usiongee mbaya na. We twende we.
Spurs ilicheza na Chelsea.
We tunaenda break saa ngapi?
Kwa Landa usijisahaulishe.
Ground ina.